Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tumekutana kwa zote ambazo tunaona kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Team Zari. Team Zari bana ameweza kumvaa mwanadada Zuchu baada ya kuwa amelalamika kwamba TANESCO anakuwa anakata umeme wakati ule muda wa jioni yeye amejiandaa kufuturu, alafu umeme ndo unakata. Zuchu akawa amelalamika kwelikweli, na watu wakasema kwamba Zuchu acha kulalamika, mbona wengine huwa tunajikuta tunafuturu hivyo hivyo tu. Watu wa vijijini ambao hawana umeme wanafuturuje? Na wewe kwa nini usifanye hivyo kama ambavyo wanafanya watu wengine? Lakini pia wengine wanasema kwamba Zuchu, kipindi cha Kwaresima pia sisi tunakuwa tunakula hivyo hivyo gizani, mbona ulikuwa hujalalamika? Kwa sababu upo kwenye mfungo ndio maana umeamua kulalamika. Umeona zile. Sasa Team Zari wenyewe wamechukua hiyo kama issue kubwa sana. Wamechukua kama issue kubwa sana kumwona Zuchu akiwa analalamika kwamba kipindi cha mfungo wa Ramadhani kukata umeme muda wa jioni, kipindi watu wanajiandaa na kufuturu, ni kuonea watu jamani. Akawatagi pale TANESCO, afu akaweka emoji ya kulia kwamba hicho kitu kwa kweli kinamkera na wala hapendi kabisa, maana wanazingua hawa TANESCO. Team Zari wakaja kumkumbushia, wakamwambiaje, tatizo mastaa wa Bongo wana maisha ya kufeki sana. Wewe ulituambia kwamba unaishi kwenye nyumba ambayo analipia milioni 4 kwa mwezi, na watu wakapiga hesabu ikaja kwa mwaka analipia kama vile milioni 48. Sasa akamwambia, sasa kama unaweza ku afford kuishi kwenye nyumba ya milioni 4 kwa mwezi, yani mwezi mmoja tu unalipa milioni 4, kwa mwaka unalipa milioni 48, unashindwaje au ile nyumba inashindwaje kuwa na standby generator? Maana yake umeme ukikata unawaka, inaendelea kazi kama kawaida. Umeme ukirudi, ile generator inajizima, alafu umeme unaendelea kama kawaida. Kwa sababu nyumba kama hizo mtu ambaye anaweza ku afford kulipia milioni 4, maanake system zote kama hizo zinakuwepo. Lakini pia tukiachana tu na TANESCO, pia kuna kuwa hata kama kuwa hakuna standby generator, basi kutakuwa hata na solar ambayo ipo juu ya paa, ipo juu ya nyumba au sehemu yoyote, ambapo umeme ukikata mtawasha, mtaendelea kama kawaida. Huwezi kuishi kwenye nyumba unalipia milioni 4 kwa mwezi, halafu accommodation vitu ambavyo vilivyopo pale vilikuwa ni local. Kwa maana yake wakaamini kwamba Team Zari, huyu mwanadada Zuchu aliwadanganya, haishi kwenye nyumba ya milioni 4 kwa mwaka, milioni 4 kwa mwezi. Kwa sababu milioni 4 kwa mwezi, hawa Team Zari wanaamini kwamba kwanza inakuwa ina full pack, ina kila kitu. Ina kila kitu, system ya maji iko poa, hata kama maji yakikata kuna matenki ya hazina, yani yale ya kwamba ikitokea maji yamekata, kwa anaweza ikatumia maji ya reserve yaliyopo hapo na ikatumia hata wiki mbili, wiki moja na nusu. Itakuwa na umeme standby generator, generator ikikata, umeme ukikata, let's say TANESCO amekata, utakuwa umeme unaendelea kwa ukati muendelezo kama kawaida, kwa sababu gharama ambayo unalipia pale ni kubwa sana. Milioni 4 kwa mwezi ina vitu gani hasa mpaka ulipie milioni 4? Kama ni kulala tu, let's say vyumba vitatu, dining sina nini, ulipie milioni 4 kwa nini? Kwanza vyumba tu vya kulala ndio ulipie pesa nyingi hiyo. Kwa nini? Vitu ambavyo inapelekea mtu akalipia pesa nyingi, wanaamini ni kwamba lazima kuwe na vitu ambavyo ni vingi sana vya kufanya ulipe hiyo pesa bila wasiwasi. Sio umeme unakuja unakata, unaanza kulalamikia TANESCO wakati unalipia milioni 4. Maana ile nyumba lazima iwe imefanywa, ina service ya umeme zaidi ya moja, hiyo ya TANESCO tu. Kwa hiyo Zuchu walimwambia kwamba aache uongo, aache uongo. Wasanii wengi wanafeki maisha. Kwa hiyo Team Zari wanamwambia kwamba uongo sana umezidi nyie watoto wa kike, watoto wa kibongo, mastaa wa Kitanzania. Waliposti ujumbe wa huyu dada ambao kama kipindi hiki cha Ramadhani kukata umeme muda wa jioni, kipindi watu wanajiandaa kufuturu, ni kuonea watu jamani TANESCO. Huyu hapa hajasema kwamba huyu si alisema amepanga nyumba analipa milioni 4 kwa mwezi. Nyumba gani unalipa milioni 4 haina standby generator? Mkiwa waongo mwe mnakumbuka Tanzania, mastaa wa Tanzania wana fake life jamani, wote, hakuna ambaye ana real life. Wengi wao 90% wana fake life, wengi wa maisha yao ni ya uongo, ni uongo uongo sana, yani uongo uliopitiliza. Leo atasema yuko hivi, kesho atasema hivi, kesho atasema hiki, kesho kutwa atasema kile. Kwa maana yake ni uongo mkubwa sana, uongo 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 uongo. Anamwambia kwamba mkiwa uongo mkumbuke kuwa mnatunza kumbukumbu pia kwamba alishawahi kusema hivi. Kwa hiyo hapa yeye anaamini Mimi sitaki kuingilia sana hili swala kwa sababu sitaki kujua kwamba kila nyumba ambayo unalipia labda let's say milioni 1 kwa mwezi, milioni 2, milioni 3, milioni 4 lazima kuwa na standby generator. Sometimes zikawa zipo, lakini labda solar pia, solar zile za zile solar panel zile zinaweza zikahusika labda wakawekewa vitu kama hivyo, ili umeme unapokuja kutokea umekata, mambo mengine yanaendelea, matumizi yanaendelea kama kawaida, sio kubaki gizani kwenye nyumba kama hiyo unalipia 4 million per month. Ila sina uhakika, ila hawa timu zani wanakuambia hivyo, huo ni uongo ambao huwa wanatudanganya wasanii kwamba wana maisha mazuri, lakini kumbe maisha yao ni ya kuungaunga sana. Maisha yenyewe ambao wanaongelea hawana hayo maisha. Si maisha mazuri, maisha ya kawaida sana ambao wanaishi. Kwa hiyo ma celebrities wengi wa Bongo wana fake life, wanatudanganyaga wana pesa, lakini pesa hawana. Wewe sema kwamba da kweli nimecheka bana. Zuchu naye ni mwongo mwongo sana. Siku hizi amuona haongelewi, anakuwa anatafuta vijitu vidogo vidogo vya kumrudisha mjini, lakini waja tumeshagundua kwamba ni muongo tu na wana fake life sana hawa watu. Wasa kwamba milioni 4 kwa mwezi, analipa milioni 4 kwa mwezi. Kwa nini asijenge sasa jamani? Labda hana kweli generator, ndio maana analalamika. Hivi kweli uweze kulipia milioni 4 kwa mwezi halafu kwa mwaka unalipia milioni 48, means unaweza ukatafuta kiwanja na ukajenga nyumba yako, kwa sababu mtu anayelipia milioni 4 kwa mwezi kipato chake ni zaidi ya milioni 4 kwa mwezi. Let's say anakuwa anaingiza hata milioni 8 kwa mwezi au milioni 10 kwa mwezi. Means kama ni milioni 10 kwa mwezi, basi kwa muda wa miaka kwa muda wa miezi 12 atakuwa na zaidi, atakuwa na pesa kama vile milioni 120. Nyumba unaweza kujenga kabisa nyumba kwako na ukaishi vizuri. Wanasema kwamba huwa wanajisahau hawa mbuzi hawa. Wanatuonaga sisi ni machoko, hatuna kumbukumbu vizuri. Sisi tuko vizuri sana, tuko understand na tunaelewa kila kitu. Kwa hiyo wao wanajionaga wakituambia vile tutawaamini alafu tutasahau. Sisi huwa hatusahau jamani, tuwaambie tu jamani, huwa hatusahau na tunabaki na kumbukumbu zetu kama kawaida. Msifikiri mnafanya vitu sisi tutasahau kirahisi. Hapana, hatusahau, tutawakumbusha na tutawaaibisha tu. Au ni team Zari wakimwandama mwanadada Zuchu baada ya kusema kwamba umeme bana, umeme unakuwa unazingua sana, wanazingua sana sana sana. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana, weka mtandao hapo chini nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya Tugeza Online, basi mimi nakuomba usisahau kusubscribe kujihakikishia kabisa unapata hivyo zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye ndapo ja akibless. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa info nyingi nyingi zaidi na zaidi. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kupata update zetu ambazo tunapita nazo kila wakati. Ciao.